يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillah kwa neema ambazo ametuneemesha. Na miongoni mwa neema zake Mola ni kutuafikia kukabiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa leo tuko katika Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Shaabani, tutaraji Ijumaa ijayo tutakuwa tumeingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna wengi ambao tulifunga na wao mwaka jana, lakini mwaka huu hatuko nao. Ima wametangulia mbele za haki, au ni wagonjwa wako vitandani au mahospitalini hawawezi kufunga, na ilhali mwaka jana tulikuwa nao, tulifunga na wao. Wako watu ambao tulifunga na wao mwaka jana, si wagonjwa, lakini Mwenyezi Mungu amewapa safari za mbali, hatutofunga na wao mwaka huu. Tumwombeni Mwenyezi Mungu kwanza aijalie iwe ni Ramadhani ya kheri, iwe ni Ramadhani ya kufutiwa madhambi. Waliotangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu awasamehe makosa yao, na sisi tulioko hai Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema ukifika wakati wetu. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wenye dhiki na makero Mwenyezi Mungu twamuomba awaondolee dhiki na makero. Lakini ndugu zangu Waislamu, Siku moja kwa mwanadamu ni ndefu. Siku moja kwa mwanadamu ni ndefu. Kuanzia hivi sasa mpaka kesho saa kama hizi ni wakati mrefu sana. Lolote laweza likamtokea mwanadamu. Twaweza tukaswali Ijumaa hapa tukiondoka tukaambiana kwamba fulani wa fulani ametangulia mbele za haki, ima ni kwa maajali au kwa lolote, almuhimu umri umekoma. Yale tuliyoyasikia jana ya ajali iliyotokea barabara ya kwenda Malindi yatosha iwe ni darasa kwangu mimi na kwako wewe. Wale wote waliofariki jana wametoka makwao na wameaga na wamepiga masimu kule wanakokwenda wakaambia sisi twaja. Lakini kwa kuwa siku moja kwa mwanadamu ni siku ndefu, angalia kazi iliyofanyika, ajali ya kusikitisha, ajali ya kuhuzunisha, ikachukua watu wengi kwa wakati mmoja. Basi ndivyo mwanadamu. Nasema haya ndugu zangu kwa sababu ingawaje Ramadhani tumesema iko karibu, na ingawaje hii ya leo ni Ijumaa ya mwisho, lakini kuanzia leo mpaka Ramadhani kuanza, ikiwa ni Jumanne, ni Jumatano, ni Alhamisi, itakavyokuwa, kuanzia leo Ijumaa mpaka siku hiyo, kwa mwanadamu ni umri mrefu sana. Lolote laweza likatokea na watu wakakusahau kama kwamba hukuweko duniani. Basi tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutungetunge na sisi, atupe pumzi za kheri, tuuone mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ikiwa Mwenyezi Mungu amejalia masiku haya yaliyobakia ndiyo mwisho mwisho wa umri wetu, tumuombeni Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema, tuondoke duniani hali ya kuwa tumesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndugu zangu Waislamu, unyonge ni sifa inayolazimiana na mwanadamu. Mwanadamu kadiri utakavyomuona ana nguvu, lakini kuna sifa ya unyonge hulazimiana na yeye. Ima imelazimiana na yeye kile kipindi unachomuona ana nguvu, au sifa ile imelazimiana na yeye kabla, au italazimiana na yeye baada. Kila mwanadamu aweza kuwa ana nguvu mbele yako, lakini kwa mwingine akawa ni mnyonge. Mwanadamu aweza akawa na nguvu mbele ya wanaume wenzake, mbele ya mkewe akawa ni mnyonge, hawezi kusema lolote. Na Qur'ani imelithubutisha hili kwamba udhaifu, unyonge ni sifa yenye kulazimiana na mwanadamu. Mwenyezi Mungu alipotwambia katika Suratul Rum, Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin, Mwenyezi Mungu amewaumba nyinyi asili yenu ni unyonge. Unyonge gani? Mwangalie mtoto anapozaliwa namna anavyokuwa ujiuji. Sote twamuona mtu akizaliwa siku ya kwanza huwa ni kama ni ujiuji, manake mpaka kumshika pia lazima umshike na adabu na udhu. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin, Mwenyezi Mungu amewaumba nyinyi min dha'fin, kutokamana na unyonge. Kisha mwanadamu hukua akakazana akakazana. Mwenyezi Mungu asema thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, kisha Mwenyezi Mungu baada ya unyonge yule mtoto huja akawa na nguvu, akawa na nguvu mpaka akafika miaka 33 34, ambacho hichi ndicho kilele cha mwanadamu kuwa na nguvu. Kilele cha mwanadamu kuwa na nguvu ni miaka 33 34. Yani wenyewe wanavyosema kuanzia kuzaliwa mwanadamu yuongeza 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 mpaka akifika miaka hiyo 33 34, sasa huanza kupunguza kidogo kidogo, min haithu la yash'uru, kwa namna asiyofahamu.
Na ndiyo peponi watu wakiingia, Allahumma ja'alna minhum, sote tutakuwa ni umri wa miaka 33 takriban, abnau 30 wa 30. Kwa nini kila atakayeingia peponi hata kama alikufa na miaka 70 aregeshwe awe miaka 33? Kwa sababu ndiyo kilele cha nguvu za mwanadamu. Mwenyezi Mungu asema alimuumba mwanadamu min dhafin, tumesema ni wakati akiwa mdogo. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, baada ya unyonge wa mwanadamu alipokuwa mdogo, kisha Mwenyezi Mungu humpa nguvu huyu mwanadamu. Nguvu hizi hazidumu. Tumesema unyonge ni sifa yenye kulazimiana na mwanadamu. Nguvu hazidumu. Namna utakavyokuwa na nguvu, namna utakavyojisikia sukari, namna utakavyotembea huku wadunda, namna utakavyowadhulumu watu, namna utakavyoonyesha watu unyonge. Mwenyezi Mungu asema thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba, kisha baada ya zile nguvu ulizokuwa nazo Mwenyezi Mungu hukuletea tena udhaifu mwingine, hukuletea unyonge mwingine. Lakini unyonge wa mara ya pili huambatana na mvi. Hii ni maana yake mwanadamu ashaingia katika utu uzima, akaenda mpaka mwisho mwanadamu akaketi mahali, ikawa kugeuzwa ni watoto wake wamgeuze, kujisaidia ni hapo hapo, kupumua ni tabu, kutembea hawezi, kwa sababu ndiyo hali ya mwanadamu. Ameumbwa kutoka katika unyonge, akaja katika nguvu, kisha akarejeshwa tena katika unyonge. Akirejeshwa katika unyonge mara nyingine, huwa ni moja kwa moja yuelekea katika kaburi. Qur,ani ukiisoma ndugu zangu, imewagawanya wanyonge sampuli nne. Qur,ani yote ukiiangalia imewagawanya wanyonge sampuli nne. Qur,ani imesema kuna watu ambao waitwa dhuafaul abdan, watu ambao viwiliwili vyao ni vinyonge. Kuna watu ambao Qur,ani imewaita dhuafaul uqul, watu ambao akili zao ni nyonge, lakini Qur,ani imewaita dhuafa. Qur,ani imewaita watu ambao ni wanyonge dhuafaul ahwali wadhuruf. Kuna watu ambao hali zao, maumbile yao ni wanyonge. Kisha Qur,ani imewaita watu wengine ambao ni wanyonge, nao ni wale dhuafaul quwwa, watu ambao ni madhaifu wa nguvu. Hawa wote ukisoma kwenye Qur,ani wako dhuafaul abdan, watu ambao viwiliwili vyao ni dhaifu. Mwenyezi Mungu amewataja katika suratu Ali Imran aliposema wa asabahu alkibaru walahu dhurriyatun dhuafa, mtu ambaye amepatwa na utu uzima, baba ni mtu mzima, walahu dhurriyatun dhuafa, ana watoto wanyonge. Baadhi ya mufassirina wasema watoto hawa ni wale almardha, watoto ambao ni wagonjwa, hawajiwezi. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Katika suratu Nisai baadhi ya mufassirina wasema wamewaogopea dhurriyatan dhi'afan, ni wale watoto ambao ni wagonjwa. Kwa hivyo yoyote ambaye ni mgonjwa, awe ni mtoto, awe ni mtu mzima, awe ni makamu, Qur,ani imemzingatia kuwa ni dhaifu, lakini udhaifu wake ni dhaifu albadan, kwa sababu kiwiliwili chake ni dhaifu. Dhuafaul uqul ambao ni wendawazimu, Qur,ani imewataja katika suratul Baqara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema fa in kana alladhi alayhi alhaqqu safihan au dhaifa. Anayezungumziwa hapa ni mtu ambaye mumekopeshana, lakini hali ya kuwa yeye akili yake si nzuri.
Mtu ambaye yuwajisahau, akili yake haiko timamu, Mwenyezi Mungu akaeleza ahkami zake kama ilivyo katika Ayatud Dain. Qur'ani imewazungumzia dhuafaul ahwali wadhuruf. Dhuafaul ahwali wadhurufi wanaokusudiwa ni wanawake na watoto wadogo ambao hawana wazimu. Mtoto mdogo ni dhaifu kwa dhurufi na kwa hali yake, na mwanamke kimaumbile yake ni dhaifu kwa hali yake na kwa kila kitu chake. Qur'ani imewazingatia kuwa hawa na wao kadhalika ni katika dhuafa, ni katika wanyonge. Laisa ala dhuafai wala ala almarda wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna, mpaka mwisho wa aya kama ilivyokuja katika Suratu Tauba. Baadhi ya mufassirina wamefasiri laisa ala dhuafai, wanaokusudiwa hapa ni wale wanawake ambao hawawezi kushiriki jihadi. Qur'ani imezingatia watu ambao wameitwa dhuafaul quwwa, watu ambao ni madhaifu wa nguvu. Yani mtu umemshinda akawa hana lolote la kufanya mbele yako. Hawa ni wale dhuafaul quwwa, na Qur'ani imewataja katika Suratu Nisai. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Suratu Nisai kuhusu watu ambao wamegura, watu ambao wametoka mji, watu waliofanya hijra, wale wengine wakabakia, walmustadhafina min arrijali wan nisa. Kipande cha aya kimekuja namna hii, walmustadhafina min arrijali wan nisa. Hawa ni kina nani? Ni wale watu wanyonge ambao ni dhuafaul quwwa, ni dhuafaul ghalaba. Wao pamoja na kwamba wana nguvu, lakini juu yao kumetokea watu wenye nguvu zaidi, wakawafanya wao ni wanyonge wao. Ndugu zangu Waislamu, kwa nini nazungumza masala haya? Kwa nini nazungumzia wagonjwa wa viwiliwili? Kwa nini nazungumzia wagonjwa wa ahwali, wagonjwa wa akili, wagonjwa wa dhurufi, wagonjwa? Kwa nini wagonjwa wa nguvu? Kwa sababu mwanadamu mwenye akili, ndugu zangu, ni yule anayeuangalia udhaifu wa mtu akapata mawaidha kupitia kwa udhaifu wa yule mtu. Huyo ndiye mwanadamu mwenye akili. Ndugu zangu mabarobaro ambao leo Mwenyezi Mungu amewapa nguvu, mwaweza mkakimbia, mwaweza mkarukaruka, mwaweza kufanya lolote mnalolitaka. Munapowaona hawa wazee ambao leo wengine kutembea ni mpaka washike bakora, ambao wengine misikitini mpaka waletwe, ambao wengine wakija misikitini hata kuketi chini hawawezi, tayari haijikunji tena, ni lazima wakae kwenye viti. Ule ni unyonge. Mwenye akili katika nyinyi mabarobaro, katika sisi wenye nguvu zetu, ni kuangalia unyonge wa wale watu, kisha tujue kwamba kama namna walivyofikia pale, na sisi Mwenyezi Mungu akitupa umri tutafikia pale. Kwa hivyo usijione, usijikwae, wala usimdharau mtu mzima yoyote, kwa sababu pale alipofikia na wewe kama umri uko utapafikia. Na siku ukipafikia wewe, kuna watu huku nyuma utawaona wana nguvu kama zile ulizokuwa nazo wewe ulipokuwa kama wao, au pengine zaidi ya zile ambazo ulizokuwa nazo wewe. Hivi ndivyo hali, ndugu zangu. Allabibu man yanzuru ila dhafi lghairi fayatadhakkar, mwenye akili ni yule anayeuangalia udhaifu wa mtu akapata mawaidha. Fulani leo yuwatembea na kula makaratasi, fulani leo yuwatembea na kuzungumza peke yake, lakini jana alikuwa ni mzima, jana alikuwa ni mtu na akili yake na kazi yake. Usimuone katika hali ile aliyofikia ukamuona kwamba ni mpuuzi, ni unyonge ule ameupata. Hujui kesho na kesho kutwa Huenda hali zikageuka, wewe ukaenda mahali pake na yeye akaja mahali pako. Na ndiyo maana ndugu zangu watukufu wa Islam, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kama kuna watu aliyokuwa akiwajali, aliyokuwa akiwaangalia kwa jicho la huruma, aliyokuwa akiwaangalia na akiwa na wao karibu zaidi, ni watu wanyonge. Wawe ni wanyonge viwiliwili, wawe ni wanyonge wa akili, wawe ni wanyonge wa ahwali, wawe ni wanyonge wa kushindwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa akiwa na wao karibu, kwa sababu hawakuridhika wao kuwa katika hali ile. Bali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa yuko tayari kuwaacha matajiri, kuwaacha watu wenye vyao, lakini awaunge watu ambao waonekana kuwa ni wanyonge. Twasoma sisi katika suratu Abasa namna Mtume alivyoelekezwa. Abasa watawalla an jaahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu adh-dhikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda wa ma 'alayka alla yazakka wa amma man jaa'aka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha. Wakati Mtume Muhammad yuko Maka, yuwazungumza na wale swanadidu Quraish. Na siku ile Mtume wazungumza nao swanadidu Quraish ni wale Kiswahili twawaita minyenye wa Kiquraish. Minyenye maana yake ile mikubwa mikubwa ile ambayo kwamba ikizungumza yasikizwa. Wale watu ambao wakisilimu wao Maka nzima watu watasilimu namna walivyo na sauti. Siku ile Mtume wakati wazungumza nao wale mabwana wote walikuwa watulivu wamsikiza Mtume Muhammad, mpaka Mtume akafanya tamaa kwamba huenda leo watasilimu. Na wakisilimu hawa wachilia Maka kusilimu, mpaka vijiji vilivyoko nje ya Maka watu watasilimu. Kipindi hichi Mtume wazungumza na hawa, amekuja mtu kipofu maskini, kwa lugha ya leo hohehahe, amwambia Mtume, ya Muhammad, ya Rasulallah, akhbirni anil Islam, nieleze Uislamu nini. Kitabia hata wewe utafikiria ya kuwa angeliniacha nikamalizana na hawa, huyu ni mmoja, akisilimu yeye ni yeye, lakini wakisilimu hawa ni umma. Mtume ikawa yuwashughulika na wale. Qur'ani ikamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa amma man jaaka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha, ambaye ni Abdullah ibn Umm ibn Maktum. Wale ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa anatamana wao hawakusilimu. Huyu huyu ambaye Mtume Muhammad alimuona kwamba, na hakumdharau taban, lakini Mtume alifadhilisha, aliona aulawia hapa, nizungumze na hawa kisha nitamuelekea yeye. Yeye akasilimu na akawa ni muadhini mkubwa wa Bwana Mtume Muhammad alipogura akaenda Madina. Ukisoma Qur'ani utaona Mwenyezi Mungu akimwambia Mtume, wala tatrudi alladhina yad'una, usiwafukuze wale ambao kwamba kazi yao ni kumuomba Mwenyezi Mungu. Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, keti fanya subra na wale ambao kazi yao ni kumuomba Mwenyezi Mungu. Walipokuja wale Makureshi wakamwambia Mtume, ya Muhammad, na Mtume hajagura kwenda Madina, wakamwambia Mtume, ya Muhammad, sisi hatukatai kuketi na wewe, wala hatukatai kukusikiliza Uislamu wako, wala hatukatai kusilimu, lakini basi wataka tusilimu na kwenye dini yako kuna mtu kama Abu Lahabi, kuna mtu kama Bilali, yani twasilimu alafu tukaa pamoja, mimi Abu Jahali nimeketi hapa kando, aketi Bilali, jamaa jeusi jeusi hivi, halafu nimesilimu hapa kando anketi mtu kama Ammar ibn Yasiri, jitu maskini maskini hivi. Yani wamwambia Mtume, sisi tuko tayari, Lakini basi tusilimu tukae na hawa. Maonaje ya Rasul, ya Muhammad, tukisilimu uweke siku mbili, siku moja keti na hao watu wako maskini wako, keti nao asubuhi mpaka jioni, sisi hatukaribii. Lakini siku nyingine uketi na sisi watu wenye vyao, na siku kikaa na sisi wao wasikaribie. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakatalia. Na hii wanazuoni waita ile athabatu ala almabadii, bakia katika msimamo wako hata kama mtu atakwambia lugha gani. Na Mtume alibakia katika msimamo, akawaonyesha ya kuwa dini watu wote ni sawa sawa, atakaye kuingia aingie, ambaye hataki wassalamu ala zaman, tutakutana mbele ya safari. Kwa hivyo utamuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam namna gani alivyokuwa na ihtimam na watu ambao ni wanyonge, wanyonge kwa hali zote. Bal Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, ukizisoma hadithi, watu wenye sikitiko na wanyonge Mwenyezi Mungu atawatia peponi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam alisema, mtu ambaye kwamba atamhurumia yatima, Allahumma inni uharriju alayka haqqa adh-dha'ifain al-yatim wal-mar'a. Mtume asema, ya Rabbi, mimi nafanya kisongo na haki za watu wawili, yatima na mwanamke. Yani mtu ambaye atakuwa na huruma akawaangalia yatima kwamba ni mnyonge hana baba, akamwangalia mwanamke kwamba ni yatima, ni dhaifu, udhaifu wake ni udhaifu wa dhurufi na ahwali, akawasikitikia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam asema ni jambo ambalo kwamba lamfurahisha Mwenyezi Mungu. Katika hadithi nyingine Mtume akasema, as-sa'i ala al-yatimi wal armala, mtu ambaye kwamba atakwenda mbio kumsaidia mwanamke aliyefiliwa na mume. Mwanamke amefiliwa na mume, ameachwa na watoto, wewe ukaenda mbio kumsaidia yule mwanamke watoto wake ili wasiwe na dhiki yoyote. Mtu ambaye kwamba atakwenda mbio kumsaidia yatima hana baba, mtu akawa yuamwangalia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam asema mtu kama huyu ataingia peponi. Na ndio ndugu zangu, leo ukiisoma historia ya Kiislamu, kwa sababu ya kuonewa mnyonge, kwa sababu ya kuonewa mnyonge, vita katika Uislamu vimesimama. Ndio ujue Uislamu wamtetea vipi mtu mnyonge. Vita vilivyotokea kati ya Waislamu na Mayahudi Bani Qainuqa, asili yake ni mwanamke wa Kiislamu ameonyeshwa unyonge. Hilo tu. Mwanamke wa Kiislamu amevaa vizuri, amevaa niqabu, akataka kutengezewa nguo yake, akaenda fundi anayeshona ni Yahudi katika Bani Qainuqa, akaenda akampa nguo, akamwambia nishonee nguo za zamani si kama hizi zetu, lakini mwanamke amejitanda vizuri. Akifika Yahudi amwambia vua hiyo nikabu yako, mwanamke akakataa. Kuna Yahudi mwingine akaketi nyuma yake, ile nguo ya ule mwanamke aliyovaa akaifunga funga kwa namna ambayo akisimama zile nguo zitamvuka mwanamke yule. Taban, aliposimama nguo zikamvuka yule mwanamke akapiga ukelele, wa muslima, enyi Waislamu wangu. Kuna Muislamu karibu akatoa upanga akamuua yule aliyefanya kile kitendo. Yahudi akapiga ukelele, Mayahudi mwenzetu ameuliwa, na wao wakasimama wakamuua Muislamu. Mtume Muhammad alifanya nini sallallahu alayhi wasallam? Aliwaacha Mayahudi? Mtume alayhi salatu wassalam alitaka kuwaua Mayahudi Bani Qainuqa. Madina ilikuwa na Mayahudi sampuli tatu, Bani Qainuqa na Bani Quraidha na Bani Nadhir. Mtume akataka kuwaua, lau sikuingilia Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia wachukue watu wako na uwatoe, sitaki kuwaona hapa Madina. Na wakafukuzwa wote Madina. Baada ya hapo ikawa Mayahudi ni sampuli mbili, hakuna sampuli ya Bani Qainuqa.
Leo ndugu zangu, someni Fathi Makka. Fathi Makka miongoni mwa sababu zake ni lile kabila ambalo kwamba la mtetea Mtume ambao ni wanyonge, walipoonewa na lile kabila ambalo la watetea Makureshi kwa kuwa lina nguvu, ikawa ndiyo sababu ya kusimama vita vya Fathi Makka. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Uislamu umemwangalia sana mtu ambaye ni mnyonge, na Uislamu ukajalia mtu ambaye atamsaidia mnyonge, mtu ambaye atamwangalia mnyonge hana thawabu isipokuwa ni kuingia katika Jannatul Firdaus akakutane na mitume alayhi salatu wassalam. Waliporegea wale muhajiru al-Habasha, Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutasoma katika historia sote, Mtume alayhi salatu wassalam aliamrisha baadhi ya masahaba wakaenda Habasha safari ya kwanza, wakarudi, wengine wakarejea tena Habasha, wengine walishindwa kurejea. Lakini wale waliokwenda mara ya pili Habasha hawakurejea mpaka Mtume akagura Madina, takriban mwaka wa 6 mwaka wa 7 ndio wakarudi. Mtume ameketi na wao kina Jaafar na wengineo. Mtume akawaambia sallallahu alaihi wasallam, na kisa hichi amekieleza Alimamu Dhahabi katika Al-Kabair katika mlango wa dhulma. Mtume aliwaambia masahaba waliokwenda Habasha, aliwaambia akhbiruni bi'ajaba ma raaitum fil Habasha, nielezeni jambo la ajabu ambalo kwamba mmeliona kule Habasha. Wakamwambia Mtume Muhammad, katika mambo ya ajabu tuliyoyaona ya Rasulullah ni mama mmoja mtu mzima amebeba chungu, vile vitu vyombo vya kuvunjika vile vinavyotengenezwa na udongo, amebeba chungu chake na ndani kuna vitu vyake juu ya kichwa, yuwatembea na ni mtu mzima. Akaja barobaro akampiga mguu yule mama, akaanguka na chungu chake kikaanguka kikavunjika. Yule mama alipoinuka akamwambia yule barobaro, utajua siku ambayo sote tutasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ueleze hii nguvu yako ambayo Mwenyezi Mungu amekupa, kama alikupa uitumie kuwanyanyasa na kuwasumbua watu ambao ni wanyonge. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akazungumza maneno mafupi. Mtume akasema, naam, kaifa tuqaddasu ummatun, vipi Mwenyezi Mungu atautakasa umma ambao kwamba haichukuliwi haki kutoka kwa mnyonge, haichukuliwi haki kutoka kwa mwenye nguvu kupewa mnyonge ila baada ya kuwa mnyonge amesumbuka. Vipi umma kama huu utatakaswa? Kitu gani ndugu zangu tukipata hapo? Tukipata ya kuwa kadiri utakavyokuwa na nguvu, lakini nguvu zako usizitumie kuwanyanyasa watu ambao ni wanyonge, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atakwenda kukuuliza kuhusu nguvu alizokupa, ikiwa nguvu zile umezitumia kwa watu ambao kwamba hawajiwezi. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, vipi umma utatakaswa ikiwa umma ule itachukuliwa haki, haitochukuliwa haki ya mwenye nguvu kupewa mnyonge ila baada ya mnyonge ule kusumbuka na kwenda mbio. Na ndugu zangu, ndio maisha tunayoishi leo. Leo kuna watu wamedhulumiwa majumba yao. Leo kuna watu wamedhulumiwa mashamba yao. Leo kuna watu wamedhulumiwa pesa zao na hawazipati, ni mpaka waende mbio, na hata wakienda mbio huenda pia wasizipate, kwa sababu aliyedhulumu ni mtu ambaye kwamba yuwajiweza, ni mtu ambaye ana ushawishi, ni mtu ambaye ana nguvu ya dola, aweza akafanya lolote na asiulizwe chochote na yoyote. Ndugu zangu watukufu Waislamu, Angalia mpaka riziki, mpaka riziki. Wakati mwingine nyumbani Mwenyezi Mungu hukuletea kwa sababu ya wanyonge. Leo Mwenyezi Mungu amekupa watoto wadogo wadogo maskini, ukaona waweza ukafanya jambo la shilingi 20, ukiondoka umeondoka na shilingi 200. Ukafanya jambo au ukauza kitu bei ndogo, ukauza kitu ukija ukitahamaki umpata faida kubwa. Wewe wafikiria Mwenyezi Mungu yakupa kwa sababu ni wewe? La, wakati mwingine Mwenyezi Mungu hukuruzuku, hukufungulia maisha kwa sababu una wanyonge ambao wawaangalia vizuri. Mwenyezi Mungu akakutengezea, sababu kutengezekewa wewe ni kutengezekewa wale walioko nyuma yako. Na ndio wale ndugu wawili walikuwa wakiishi pamoja, mmoja hurauka 12 yuko kibaruani yatafuta kazi. Yule mmoja kazi yake ni kulala tu, alale, aamke, amgoje ndugu yake ameleta, wapike wale, aende akapumbae pumba, hana kazi yoyote anayofanya. Mpaka huyu anayerauka akaingiwa na dhiki, akamwendea Mtume, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ni haki mimi ndio nenda mbio kufanya kazi, nilete watu wale, ndugu yangu ana nguvu zake hajishughulishi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia maneno mafupi, akamwambia la'allaka turzaqu bihi, yawezekana hiyo riziki Mungu anayokupa hakupi kwa sababu wewe wafanya kazi, hiyo hakupa kwa sababu yule ndugu yako apate kula. Kwa hivyo la'allaka turzaqu bihi. Na ndio hadithi nyingine Mtume aliposema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hal tunsaruna wa turzaquna illa bidhuafaikum, Mwenyezi Mungu hawanusuru, Mwenyezi Mungu hawapi riziki ila ni kwa sababu ya wale watu wanyonge wanyonge. Ndugu zangu watukufu Waislamu, Ramadhani iko mlangoni. Ramadhani iko mlangoni, ishatufikia. Kama tulivyotangulia kuzungumza, hii ni Jumaa ya mwisho katika mwezi wa Shaaban. Kadri utakavyokuwa maskini, lakini kuna mtu ni maskini zaidi kuliko wewe. Kadri utakavyojiona huna, kuna mwingine hapo ulipofika wewe yuwatamani afike. Ikiwa leo ndugu yangu Muislamu, Ramadhani yaandama, angalau kwenye nyumba una bandai la sima la ngano na mchele kidogo na mafuta, kuna mwenzako Ramadhani yaandama hajui ataanzia wapi. Basi miongoni mwa milango ya kuingia peponi, yule unayemuona kwamba yuko chini yako, yule unayemuona, yani yule utakayesema mimi ni maskini lakini fulani amenizidi kwa umaskini, msaidie kwa kile kiasi ambacho Mwenyezi Mungu atakuwezesha, kwa sababu hiyo ni katika milango ya kuingia peponi. Ikiwa tutafuta milango ya kuingia peponi na mwezi wa Ramadhani huu waja, miongoni mwa milango ndugu zangu watukufu Waislamu ni wale ambao twawaona ni wanyonge wako chini yetu, na kila mmoja pale alipo kuna mwingine yuko chini yake. Basi yule unayemuona yuko chini yako msaidie hata kama ni kitu kidogo, kwa sababu ni katika milango ya kuingia peponi. Ndugu zangu, tuondosheni kasumba, tuondosheni fikra ya kuwa ni lazima matajiri ndio watu waangalie sisi, kwa sababu hii ni kasumba imo kwenye akili zetu. Kuna wengi wetu hapa ikifika Ramadhani hawana nafasi ya kuketi kwenye darasa, hawana nafasi ya kusikiza mawaidha, wao watakuwa wako mijini tu watembea na kuombaomba. Wallahi, aibu, aibu, unyonge, udhalilifu. Hao unaowaomba watembea, ukimfikia mtu ukimnyoshea mkono dukani kwake amekupa shilingi 5, na wewe uliyepewa shilingi 5 waona poa tu, sawa tu. Shilingi 5 yanunua nini ulimwengu wa leo? Na wewe huoni kama huu ni unyonge waonyeshwa? Hauoni kwamba ni udhalilifu? Ndugu zangu Waislamu, Ramadhani yatuingilia, kila mmoja akinai Na kile ambacho Mwenyezi Mungu atamruzuku. Mwenyezi Mungu hakutuumba kisha akatusahau riziki zetu. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin wama min dabbatin fil ardi wala ta'irin, mpaka mwisho Mwenyezi Mungu asema wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Kila kitu Mwenyezi Mungu ashakipangia. Hata ukatembea na kuombaomba ukakosa nafasi ya kusoma Qur,ani, nafasi ya kusikiliza darasa, ukatembea na kuombaomba, hutopata ila kile kile Mwenyezi Mungu alichokuandikia. Zaidi utakuwa waudhalilisha uso wako. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuweni na kanaa. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu yuatupa riziki, na hata kama kuna watu ambao kwamba wala vizuri zaidi, lakini na sisi Mwenyezi Mungu hakutusahau. Hichi hichi ambacho Mwenyezi Mungu yuatupa ndiyo riziki ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Tumshukuruni Mwenyezi Mungu na tuwe na makini katika ibada, tuwe na makini kuhudhuria madarasani, tuwe na makini katika kuhudhuria swala za tarawehe, tuwe na makini kumuomba Mwenyezi Mungu pale ulipo, riziki itakujia. Ndugu zangu, niwaambie tabia ya riziki. Niwaambie tabia ya riziki. Tabia ya riziki ni kama kivuli cha mwanadamu, uendapo itakufuata. Ndio tabia ya riziki, kama kivuli cha mwanadamu. Nani ambaye kwamba hutoka yuatembea kivuli chake akiacha nyumbani? Wewe ukatembea kivuli ukiacha nyumbani mpaka ukifuate. Mwida kuna kivuli ukitembea kitakufuata. Basi pale ulipo, ikiwa Mwenyezi Mungu amekuandikia riziki, ile riziki itakufikia pale pale na utaipata. Lakini ndugu zangu, tamaa na kugombania vitu kama kwamba labda pengine mtu hajaona, Mwenyezi Mungu atutosheleze na hali kama hizi. Ndugu zangu, tumuombeni Mwenyezi Mungu ajalie Ramadhani yetu iwe Ramadhani ya kheri, Ramadhani ya baraka. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Ramadhani hii inayoingia iwe ndiyo sababu ya haya maradhi ya korona ambayo kwamba yatusumbua wengi wetu. Tumuombeni Mwenyezi Mungu awe atayaondosha dunia nzima, watu warudi katika hali zao za kawaida. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.